Mshahara ulipwi Simba?
Hapana.
Umesikia kwamba kuna mtu anadai Simba?
Hapana.
Hawatimizi wajibu wao kwa maana timu iko kambini?
Hawa wanatimiza.
Sasa unasemaje viongozi wa Simba?
Tumsikilize.
Pablo asitake kutuchezea bwana, na Jeff usiingie mkenge huo. Viongozi wamekosa nini hapo? Hebu
Unajua Chumvi, wewe unapokuwa kiongozi wa timu, kazi yako ni kusupport kazi ya wengine ili mafanikio yapatikane. Sawa. Pablo yuko pale kama kocha. Ni rahisi sana kumwajiri kocha. Aje umpe mipango kwenye timu kwamba bwana mimi hapa nataka ubingwa. Lakini kabla hujamwajiri huyo kocha, umekaa na kujadili kwamba huyu kocha kwanza kabisa CV yake sio tu kwamba CV yake imesheheni, lakini kwenye hiyo CV yake kuna uwezo relevant.
Una wasiwasi kwani ya CV ya mwalimu?
Yes. Hapana, mimi sina wasiwasi.
Yaani hiyo yuko kwa viongozi.
So, unajua inawezekana Chumvi wewe ukawa na timu yako labda Masaki United pale, mnashiriki ligi kuu na mmepata nafasi ya kushiriki labda kikombe kama Confederation au ligi ya mabingwa.
Haya viongozi wao. Ndio. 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 Ndio.
Sasa wewe una malengo yako makubwa.
Ndio.
Unaleta kocha ambaye labda rekodi yake amewahi kufundisha soka labda nchini China peke yake. Lugha yenyewe labda inamsumbua, na kwenye timu yako pale kuna mabadiliko umefanya. Obviously itakuwa yule kocha asipopata matokeo ni rahisi sana wewe kumlaumu, kumwambia kwamba bana wewe hukupata matokeo kama tulivyokubaliana. Lakini ukirudi nyuma utagundua kwamba ile appointment ya mtu ambaye hajawahi kufanya kazi Afrika, hajui soka la Afrika, hawajui wachezaji wa Kiafrika, mwisho wa siku haiwezi kuwa rahisi. Ukiangalia Yanga kwa mfano ambao wanafanikiwa sasa hivi, Nabi alifika kwanza akakaa na kuyaona matatizo ya timu na msimu huu amefanya kazi ya kuyatatua. Sasa ugumu kwa Simba ulikuwa ni kwamba kocha anakuja anaikuta timu iko juu, even though kuna changamoto ambazo walikuwa tayari wamepitia. Kwa hivyo ana makosa yake ndio, lakini tangu day one, na mimi ndo maana nilizungumza kwamba huyu Pablo hizi mandate mnazompa kama mnamuonea, kwa sababu kwanza hajawahi kufanya kazi Afrika. Kwa hiyo changamoto yake ya kwanza itakuwa kuujua mpira wa Afrika. Lakini pili, hapa Tanzania kwenyewe tu atahitaji at least Pablo miezi miwili mitatu kuwajua wachezaji wake wale. Sawa, kujua kwamba bwana Kagere yuko hivi, Mugalu yuko hivi, Boko yuko hivi. Na ndio maana kuna siku tumesikia tetesi, inawezekana sio kweli, lakini ni tetesi tumewahi kusikia. Kuna siku tumewahi kusikia nani kocha na wachezaji wana opinions tofauti juu ya ni aina gani ya washambuliaji waanze. Sawa, kuna mshambuliaji ambaye wachezaji wanaamini kwamba bwana huyu akianza tuna nafasi nzuri ya kushinda kwa sababu ana uwezo wa kukaa na mpira, na kuna mwingine huyu bwana mpira mpaka siku tatu zipite. Umeelewa? Sasa kwa kocha ambaye anawajua wachezaji wake na anajua anatakiwa kufanya nini, kama hiyo haiwezi kuwa changamoto yake. Na kweli hiyo siku inaaminika kocha aliwasikiliza wachezaji na timu ikapata ushindi wa